أشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، علا فقبل وعصي فغفر. وأشهد أن سيدنا ومعلمنا ورسولنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أتى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الإخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله الحنان المنان، كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ولذلك إخوة الإيمان، لا خير أن يكسر مالك وولدك، ولكن الخير هو أن تعقل عن الله ثم تطيعه، وهو خير في الدنيا والآخرة. أما بعد، إخوة الإيمان، على موضوع اليوم عنوان يقول: حب الدنيا ونسيان الآخرة. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine bwana wetu mtume wetu Muhammad, sala na amani ziwe juu yake, yeye ambaye alihakikisha kufikisha haki. Miongoni mwa hizo haki ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo imekuwa sababu yako na mimi leo kuacha kila kitu na kuwa kuitika wito wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nikiinasihi nafsi yangu pasina kusahau nafsi zenu kunako siri ya mafanikio ndani ya dunia hii. Dunia yenye tunaishi ndani, hakuna yule asiyependa kufanikisha ndani ya mambo yake. Manake hakuna mwanachukia kupata reisite ndani ya mambo yake. Lakini Mungu akatuonyesha sisi ya kwamba tukitaka kufaulu ndani ya dunia hii tushikamane na ucha Mungu. Na ndio maana Mungu mwenyewe akasema, atakaye ogopa mimi Allah, bimaana atakayejua kwamba mimi Mungu napenda hiki anakifanya, na anajua Mungu anakataa hiki anakiacha, Mwenyezi Mungu anasema yaj'alahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Anasema huyo mtu ndampatia kufanikisha katika mambo yake na atapata riziki katika njia asiyoitegemea. Maana dunia tunababaika sana kwa kujua utakula nini, utavaa nini, utaishi wapi, utapata nini. Lakini Mungu akishasema yajalahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mcha Mungu akijua kwamba Allah ndiyo mwenye kumupa na anajua Allah anamwambia asali, anasali, aache sema uongo, anaacha, asikuwe fasi ya dhambi, asipakue. Allah anasema atampatia riziki na yeye hajui riziki inatoka wapi. Hiyo ni garanti. Akituwezesha Mwenyezi Mungu, tunapenda kukumbushana kunako sije fupi ambayo sote tunajikuta ndani yake, nayo ni nini? Hubu dunia wa nisyanu al-akhirah, ni sisi kuipenda dunia na kusahau akhera. Kwa nini tukumbushane dunia? Kwa sababu mimi na wewe leo tunajikuta ndani ya hii dunia.
Matendo yetu ya leo yanaonyesha kama sote tuko katika hubu dunia, tunaipenda dunia na si vibaya, lakini nisyanu akhera, kuisahau akhera ndani ya maisha ya dunia inakuwa matatizo kwetu, kwa sababu dunia, Mtume ameshasema ittaqu dunia, anasema ishi mdunia, uiogope dunia. Je, Mtume alisema tuogope mfanyakazi? Je, Mtume amesema tuogope sisi kuwa waresponsable? Je, Mtume amesema tuogope sisi kuishi dunia? Lakini Mtume katuambia tuogope dunia kwa sababu wama alhayatu dunya illa mataul ghurur. Kwa sababu dunia, Mtume ametuambia tuiogope si mwenye kuwa ndani, kwa sababu inapangiwa muda maalum, ni miezi, ni miaka, ni masiku. Ukiona mwako ndani ya familia, ukiona maisha yenye unaishi, ukiona watu wanakuzunguruka, utakutana mambo yanaenda yanabadilika kila siku mudunia. Hakuna siku yanabakia gisi wewe ulitaka. Mfano wako kuzaliwa kwako mpaka leo umekuwa miaka unafikia, utaangalia kumbe dunia ni wakati mpaka inaanza kufikia wewe na mimi. Tukieleza maisha tuanza sema, wakati nilikuwa mtoto, wakati nilikuwa kijana, wakati nilikuwa mzee, wakati nilikuwa na pesa, wakati sikuwa na pesa, wakati nilikuwa na mali, wakati, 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 wakati. Ndio dunia. Ndio Mtume akasema ittaqu dunia, ogopa dunia. Kitu kenye Mungu amepangia wakati kinaweza kikakupoteza. Ndio hapo Mtume akasema ad-dunya sijnul mu'min wal jannatul kafir. Hii dunia mwaminifu akaiona kwa macho anajikuta kama amefungwa. Kivipi? Ukitaka vyote vya dunia uvipate, manake utaenda kinyume ya sheria ya Mungu, na ukitaka usivipate, manake wewe watu watakuona kama hauko ndani ya dunia. Ndio hapo ukiona maisha yenye tunaishi ndani, Mtume naye akasema man arada dunya adwara bil akhirah wa man arada bil akhirah adwara bid dunya faya aba dhahri adwaru lilfani bil baqi. Anasema mwanadamu akijikuta mdunia anakuwaga anapigana na vitu viwili. Akiitafuta dunia tu ndio preoccupation yake, maisha yake akaishi kudunia, maanake anaishi hai parcele, anaishi hai kazi, anaishi hai nyumba, anaishi hai rasio, anaishi hai masomo, anaishi hai dunia tu, maisha yake akianza asubuhi mpaka magharibi. Ikiwa ni dunia tu anatafuta, atajikuta anakosa akhera. Ndio wapi ameikosa? Akiamka asubuhi, mimi na wewe, shughuli yenye iko mwa akili ni kuangalia ndazidisha mali yangu aje, familia yangu itaishi aje, ndaoa aje, ndasoma wapi. Dunia. Akajikuta amesahau akhera, dunia itampoteza, hatapata akhera. Ndio Mtume, wa man arada al-akhira adara bidunya, na huyo mwenye anaishi sasa kuitafuta akhera anaipotezaga dunia. Lakini akamwambia fa ya Aba Dhar, huyu ni sahaba Mtume, tafuta kenye kitabakia, sababu dunia ni tamu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni muda wakini lauhun wa zinatun wa tafakhur.
Ni tamu kwetu sote, ina raha yake, lakini mwaminifu akijiweka anajikuta ameingia mgereza. Sababu dunia kuna yule ambaye kama hajue Mungu, hajue haramu na halali, kyote kwake ni sawa. Kama ni pombe atakunywa sababu ya dunia, anajifurahisha. Kama ni uzinifu atazini sababu anajua ni dunia. Kama ni mwizi ataiba, anajua ni nini, ni dunia. Lakini mwaminifu akijua kwamba Allah hapendi pombe, anajikuta ameingia mprison, haizifanya. Allah hapendi aseme uongo, atakorogana na watu sababu hatajikuta sababu ya kufurahisha watu anamkwaza Mungu. Lakini mimi na wewe leo, hubu dunia, mapenzi ya kuipenda dunia inatusahawisha akhera, mpaka wengine wanapotea maisha yao, ukawauliza hawawazage tena akhera. Moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala mwake mnyumba, ashakamata mji wa Madina, ashakamata mji wa Maka, iko na titre ya utume, iko na titre ya upresident, analala. Alipolala Mtume, maswahaba wakakuya mtembelea. Unajua, ukitembelea president de la republique, mimi na wewe hapo utajikuta iko hayo salon, amepamba securite, watu akifika unajipanga, ndio dunia. Lakini Mtume alikuwa anaongoza dunia Uislamu, wakamkuta analala, wakataka kumwamsha. Alikuwa analalia mkeka, kisha hiyo mkeka ilikuwa inamchapa masura. Maana kuna wakati ukilamuka tu kisha unakutana vitu vinajichapa, manake watu wakashtuka, maswahaba wanafika wakina Umar wanamkuta Mtume analamuka, mkeka anashtuka, wanakuta mistari inajichapa. Akasema, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hauoni kama hii unatuaibisha? Wewe uko mtume, wewe uko kiongozi, wewe uko na majeshi, lakini ungaona itika kulalia kamkeka kweli? Akacheka akamwambia, ya Umar, ya Umar, ya Umar, adwaru lilfani lilbaki, usibakilie kitu kenye kitakupoteza na Mola wako, kinakupoteza na mawazo yake. Tafuta kile kitaacha unajipelekeza kwa Mola wako. Maanake Mtume alijua kama dunia ina upumbavu, inatulewesha, kuko plaisir zinatukua zinatuvuta, kuna raha zetu tunaonaga sisi kama njozi tufatane nazo, na mwenye hazifanya anaona angali nyuma. Ndio maana Nabii Isa alayhi salatu wasalam akasema, ad-dunya mal'un wa mal'un ma fiha illa dhikrullah. Nabii Isa akasema dunia muiongope, sababu imelaaniwa na imelaaniwa na vyote viviko ndani, illa zikrullah, isipokuwa mwenye ataweza kushikamana na kukumbuka ukumbusho wa Allah, ndio anaishi dunia na raha. Kwani Waislamu tukajiuliza, mimi na wewe tokea tuzaliwe, wakiniuliza mimi, wakikuuliza wewe, wakiuliza baba, mama, mzee, kila mtu hapa kwa miaka yake, projet yako yenye unafanya mudunia yenye hautaacha murisi ni projet gani yenye hautarisiwa? Jiulize leo mudunia, ukinunua gari unajisifu, unasema leo nimepata gari, watu wanakuita bwana, maisha inamwendekea vizuri, ana gari. Lakini mwa ile gari, kama uko na mke, kama uko na watoto, wanaanza kukuhesabilia, baba akikufa ndarisi gari. Kweli ama si kweli? Ndio dunia. Leo ukiona katika dunia, mimi na wewe competition zetu tuko ndani, projet yenye kila mtu akimuuliza, ewa uko na parcelle? Ah, Ifo ushikaze upate parcelle. Akipata parcelle, hiyo parcelle sio ya kwake, hata ibeba dunia. Akianza akapata ya kwanza, ndio mshahidi na Mtume anasema ad-dunya kalmai kullama zada sharabahu zada atsh. Sasa uone jinsi tunatesekaka sana mdunia. Mtume anasema dunia hii ni kama mai ya kunywa, kullama zada sharabahu, wakati umepata kitu unaonaga ifo upate na kingine, ukipata hiki unataka upate na kile. Na njoo kweli, angalia kila mtu ameshanunua parcel. Kama amenunua moya muvile, anakwambia ningenunua na ingine Katindo, ningenunua na ingine fasi fulani. Kullama zadau sharabau, wakati dunia unakuta inakupatia matunda yake, hautoshekaki, unakuta wewe tu ndio ubakie. Na angalia, kuna wafalme wa rais wanakuwa wanaongoza manchi, wanamupa pouvoir, anaongoza watu, anapata mali, lakini kuona gisi mwanadamu dunia akapata matunda, ikafika wakati wanamwambia acha cheo, wallahi anakuona adui, anaanza kuona haitawezekana. Huyu mtu ananiambia niache cheo, niache cheo jua nani? Niachie nani? Wewe kabla yako hakukuwa mtu, si kulikuwa watu, lakini sababu umejikuta tu dunia, ukipata kidogo unapenda uzidishe, vikuwe vyako vyote, vikuwe vyako. Ndio maana Mungu akasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, anta turid wa ana urid. Wewe mwanadamu, kila siku unatakaka, ukiamka asubuhi unasema Mungu nipatie hiki, Mungu nipatie hiki, Mungu nipatie hiki. Wa ana urid, lakini hauone kama mwa dunia nimekuweka ndani na mimi nakutaka kitu kwako wewe mwanadamu. Wala yakunu illa ma urid, na ujue wewe mwanadamu, usiwazie akili yako na nguvu yako, sababu kuna mtu mwingine akiona amepata anakuwa anaangalia watu wengine mdunia, anakuambia nyewe mnafanyaga blage mnasana maisha, wewe unaweza pata hivi, nishapata wewe. Mungu anakuambia wala yakunu illa ma urid, haiko akili yako yenyewe nataka wewe ndio utapata. Ni mie Mungu ndio mimi nasababishaka wewe upate. Kama ni elimu mdunia ukiipata ni Allah ameikupa. Kama ni mali mdunia ukiipata ni Allah amekupa. Kisha Mungu anakuambia in salamta ma fima turid kafaituka fima turid. Anasema wewe mwenye unahangaika kila siku unataka upate, nitekelezee vyangu tu, mie Mungu wako nakuomba na nitakupatia venye naomba unatafuta. Waalamu anna al-umma law ijtamaa an yadhuruka la yadhuruka illa bishaiin kad kataba Allahu laka. Natambua wewe mwanadamu ya kwamba mwa hii dunia hata watu wote wakupende, watu wote wakutukuze, hawawezi kufanyia kitu kama haiko kile kenye mimi Mungu wako nataka, na hawawezi wakuzuru kitu kama haiko kile kenye Mungu wako nataka. Sasa humu dunia hii, dunia kila siku tunaipenda, alafu tunasahau Muumba, na ndio tunapata matatizo tunayozidisha. Angalia maisha ya asubuhi, ukiamka haujui kuomba dua ya kuamka. Angalia maisha yenye unaishi kukula, haujui dua ya kula kabla ya kusema kabla ya kula. Angalia maisha ya baada ya kula, haujui dua ya baada ya kula. Angalia maisha ya kuvaa, haujui hata dua ya kuvaa. Angalia maisha ya kulala, haujui hata maisha ya kulala. Ndio maana Isa bin Maryam akasema illa dhikrullah. Watu wanaishi na raha dunia ni watu wenyewe wamepata kujua Allah. Lakini leo tuko tayari kujifaharisha mambo yetu ya kuonesha watu.
Dunia kufanikisha kwetu hamkumbuke Allah. Unaweza fika kumeza watu wanakula, mtu hakusema hata bismillahi wa ala barakatillah, lakini kwa sababu dunia imemkolea, sijasema ni mbaya, dunia inamkolea na bon appetit, lakini bismillahi wallahi haijui hakusema na haona shida. Hii ni mazingira ni ya dunia ya kuvaa. Anaweza vaa nguo yake nzuri, wanamwambia wana bien habillé, anasema merci, lakini anashindwa kusema alhamdulillahi alladhi thawabani hadha malabis, nashukuru Mungu mwenye amenivalisha hii mavazi. Hajui, lakini sababu ni dunia ni hivyo. Tena wallahi ndugu zangu, dunia uone kila mtu anapata mtihani, hakuna asiyekuwa na mtihani, kwa sababu Mtume amesema dunia hii miogope, alhayau la tuknatu min albala, dunia miogope sababu hakuna mwenye hana mtihani. Kivipi? Ukiwa na pesa unapata mtihani, ukikosa pesa unapata mtihani. Wakati uko na pesa unajua mtihani ni unapata. Watu wote watakwambia mfamilia ya ule ndio kuna franga, siku yenyewe hawakupatia mtu, unapata mtihani. Mke wako mnyumba inakuwa mtihani, kama pesa hazione mnaanza gombana. Ukikosa pesa mdunia vile vile mtihani. Watu wakikuona hauna pesa, wengine sema hawatakuheshimia, wengine labda hawatakutaja. Maanake dunia ni mtihani. Ukipata mali vile vile inakuwa mtihani, na ukikosa mtihani. Maanake kyote kikunagusa mdunia isipokuwa kumwogopa Mungu, ndio hakuna mtihani, ndio unapata ustarehe. Angalia mtu mwenye anakuonesha mali, wallahi hakuna mtu anapata hasira kama siku ya kufa kama mtu mwalipata mali. Wakati anaenda dhikiwa inakuwa mtihani, mali yote inamshindikiza, ikifika kaburi zote zinarudia. Na inamshindikizaje? Kama na magari wanamshindikiza, kama na manyumba anaona kisi anaiacha, hataenda na kitu ila amalu salih, isipokuwa matendo mazuri. Ukiwa na elimu ni mtihani mdunia, na ukikosa elimu mtihani vivyo hivyo. Wakati uko na elimu hauitumikishe, inakuwa shida kwako. Ndio Mungu anasema lima takuluna ma la tafalun, kwa nini unasema venye utende? Maanake ukiwa na usomi ni mtihani, na hivyo hivyo kama hauna elimu nao mtihani. Maana dunia vyote ni mtihani, vyote venye tunagusa ni shida. Kama haukusoma tena unaishi maisha ya ujinga. Ukifika fasi hawatakupa kazi, haukusoma. Hivyo hivyo kazi nayo inakuwa mtihani. Ukipata kazi unasikia umepunguza kushida, na ukikosa unasikia tena inakuwa mtihani. Kuna wakati ukipata kazi, mkazi kunakuwa watu wanakuchukia, watu hawatakusemesha, wengine wewe mwenyewe nakuia mtihani. Kuko mtu hapa, Mtume Mwenyezi Mungu anasema khuliqal insanu halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua. Kuko mtu mwingine anakuwa na imani, lakini siku tu Mungu anamlazima kazi kidogo, oh, hata sali tena. Kupata kazi mtihani, kuikosa hivyo hivyo mtihani. Maana akifika tu kaheri kadogo kanamfikia, nasikia kazi tu ile ile saa. Kuna mtu mwenye akipata pesa anabadilisha na warafiki na wandugu na watu. Kabla hajakuwa alikuwa anawaona sawa, lakini ameshakuwa anaanza kuogopa sasa, ile tena ilikuwa ni niveau yangu. Unaona mtu uko anatembea tembea na maskini banakuwa na kudéranger sana. Unaona mtu anakuambia maneno kama haya. Mlikuwa warafiki, ulikuwa unamuona anaoneka, lakini mtihani tu kidogo ya kazi tu, Kapesa kadogo na mwenendo inabadilika. Maanake akitembea unaona mtu watu wanavimba nini na mfano mtihani. Kukosa kazi hivyo hivyo, wallahi mjulie mtihani. Saa hauna kuomba inakuwa shida. Sasa ukiombaomba tena sana watu wanakuchoka. Nini ndio sio mtihani katika dunia? Ndio maana Mungu amesema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Msipupie hiki kidunia sana. Tambueni ya kwamba kila siku dunia, tafuta akhera itakufungulia dunia. Kuna watu hawajui kama akhera inaanzia hapa hapa, kuitafuta hapa. Kila siku ukiamka asubuhi unatumika, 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 unatumika. Waislamu, si tuko tunajiuliza, ingekuwa nguvu za kutumika sana ndio zinapanaga utajiri, kama watu wenye kufanya kazi hizi za kunyangula mizigo kama ndio watajiri wa kwanza, au watu wenye kulima mashamba sana kama ndio watajiri wa kwanza, kwa sababu wanatumikisha nguvu, lakini hana utajiri. Utajiri ni dhalika fadlullah yuti man yasha, kupata ni Allah anapatia mwanapenda. Ndio maana anajiita Arrahman Arrahim. Sababu kuna wakafiri hapa wenye wanafanya kufuru, Allah aliwapa, ndio Rahman Rahim, na kuna Waislamu vile anawapa. Sasa kile Mtume akasema adwaru lilfani lilbaqi, penda kile kenye hakitaisha, ndio kile cha kutumikia akhera, kuitumikia akhera. Ndio Mungu amesema wama khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Fanya matendo ya ibada itakupatia dunia. Wewe gisi dunia inatuvuta mimi na wewe. Kila siku Mtume anakuambia mtu akimaliza sali asishimame kwa haraka, afanye tasbih ya subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, aombe Mola wake, kwa sababu kila baada ya swala hujibiwa maombi. Lakini wanadamu akimaliza sala, angalia mimi na wewe tunakuwa unakimbia, unaenda wapi? Rendezvous ya nini? Dunia, narudia kazi, naenda kunyumba, naenda kula, naenda lala, maana yote tu ni vyenye utaacha ndio unakimbilia, lakini vya akhera hauipatie umuhimu. Wangapi hapa sababu ya dunia washaambia mwingine ki hawatasemeshanaga mpaka kufa. Wewe hujawahi muona mtu sababu tu ya dunia anakwambia huyu manake mlifia nini? Ewa alinifukuzishaka mkazi. Hey. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Hamdaka ya Allah, man takallama sami'ta sawta wa man sakata alimta sirra wa man asha faminka rizqa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote yule ambaye yeyote yule mwenye kuzungumza Allah anajua sababu yake ya kuzungumza, na mwenye kuishi Allah anajua sababu yake ya kuishi. Na ni kwake Mwenyezi Mungu tukishajilia mara pili ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja, na Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake na mtume wake. Ayuha ikhwata al-iman, hubu dunya wa nisyanu al-akhirah. Tunakumbushana kuipenda dunia sana na kuisahau akhera. Lazima tujue kwamba hakuna kitu kenye wewe unaweza investire ndani ukose ona faida. Tujikumbushe sana, kila siku mwanadamu anapenda investire kwenye kitu kitamupatia faida. Angalia wewe na mie, depo ulianzaka investire na wewe walikuwaka kabla yako wangu mie na wewe. Tena kia ajabu ukiona leo na tajiri mwalisha kuwa tajiri kama si Muislamu, hususan wasiokuwa Waislamu, angalia jinsi wanaishi.
Wana mtihani. Kama dunia hii kuna watu wana maradhi, magonjwa, mtihani. Wewe unaona mtu toka alipata mali, stress zikakamatika, mahala lake tena, simu zinalia mpaka jua lale, wengine wanampigaga ni shindano. Lakini wewe na mie kila siku kwa competition, nipate, nipate, nipate. Mimi nauliza kila Muislamu hapa, kwa sababu Mungu anasema balil insanu ala nafsihi. Kazi gani unaifanya leo yenye wewe unajua hii ni investissement yangu inabidi nakuta kwake Allah? Kwa siku ukilala, unaamka, unashinda, unafanya nini yenye na wewe kesho unajua hii ni akiba naikuta kwa Allah? Au mpaka leo wewe na mie tungali naishi kuona tu vyenye tutaachia watoto. Nini unafanya unaachia Allah? Leo ukifa, leo ukitoka, unaweza sema na mimi nikikufa mnaweza kumbuka nimewahi jenga msikiti. Nikikufa na mimi naweza kumbuka niliwahi kuwa nafikishia watu maneno ya Allah. Nilikufa na mimi kesho nikifika niliwahi hiji. Nikikufa na mimi kesho kwa siku nafanyaga istighfar, hata zikri tu, kwa sababu watu wengine wanajua kufanya vya ajabu, hauna pesa ya msikiti, hauna nini, lakini ukiishi tu maisha yenye unafanya dhikri ya Allah, kumkumbuka Allah, inashinda dunia wa mafiha. Wale wapo mtihani kidogo yenye Mtume alituambiaga, ukiifanya kwa siku unapata vyenye viko mdunia na unavishinda vyote vale. Akasema rakaatun kabla alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Anasema mtu anapata mali ya mzuri ya kushinda mdunia kila siku akasali rakaa mbili kabla alfajiri, mbili tu, anapata fadhila na thawabu yenye viko mdunia wa ma fiha. Lakini ona mimi na wewe sababu ya dunia, hapo mtu mwenyewe na alfajiri kuisali mpaka tie reve. Balil insanu ala nafsihi, au na mwingine na alfajiri hajuagi hata. Sasa angalia jinsi mwanadamu anaipenda dunia sana. Ukimpatia rendezvous ya kumupa kazi, si juste, unamwambia fika kazi utapata, au bila kazi mupatie tu mwanadamu mwenzako ahadi ya pesa hapa, umwambie ukifika kumoskia alfajiri kuko pesa watapatia watu. Sababu ya kuipenda dunia, hata chelewe ile siku. Unawaza uongo? Wewe angalia siku tu wanagaula nyama, wanasema nyama watagaula msikiti fulani. Hey. Kuko mtu atatembea na mguu hapa mpaka ile fasi. Jua nini? Anakula nyama na ataingia mchoo na atalitoa. Ni dunia. Lakini hajui kama akalamuka alfajiri rakaa mbili unapata dunia na yenye viko ndani. Ni kusema riziki ya mwanadamu inaanzia katika wakati wa alfajiri, sio unalala. Bakia macho alfajiri, jua itoke huko macho, utapata riziki na ujue kulitoka. Mimi nakupatia hiyo dawa, wewe anza leo tuone unataka crise crise crise. No, usianze sema sasa, acha niseme tu share nifaa. Hapana, tawakkal ala Allah, tegemea Allah, onesha Allah kwamba naacha usingizi, naacha kila kitu ajili yake. Si utatembea unasikia mtu tu anakuona, wewe siku mingi sikuone, lipa kwanza transport, haukulomba. Hujawahi ona mtu tu anakuona hivi, anakufurahia kisha anakuambia bwana kamata tu hizi pesa na kukeresha hivi hivi. Wewe mwenyewe unajiuliza, leo mnaamka na bahati. Sote tunasema hivi. Ni Allah anakuonesha tabia nzuri, ukishikamana nayo atakupatia dunia na atakupa na akhera. Lakini wewe kila siku unataka kudharau dini tu, unataka kushusha imani yako tu. Fanya kazi zenye utarisisha watu waone, wakutemwanyie kesho, waseme huyu alituachia vitu Vya maana katika dunia. Leo sababu ya dunia, kuko watu wanalala msimu zao. Manake mtu mnaanza ongea mfamilia, ukamata simu, baba iko kusimu, mama iko kusimu, mtoto iko kusimu, jua kuipenda dunia, wote wiko wanasema ah, ukiona uko unapitisha tu, hapo unaona kingi, mtu mwenye yuko anacheza, mtu mwenye yuko anatukanana, mtu mwenye yuko naimba, mtu mwenye yuko na hivi, na mpaka mtu anakesha. Unasikia mtoto wako analala, unasikia tu telefone hivi, anaanza zero mpaka alfajiri, iko kusimu tu. Unawazia ni mawaidha iko nafuata? La. Angalia habari, kwa sababu washawatilia kumitandao ziko mingi, mtu anapitisha, hata sisi wenyewe tu mpaka mtihani. Kuna wengine wamevaa mpaka msikitini, mtu yuko mosque lakini iko tu simu simu simu, dunia anaivuta, dunia kuya, dunia kuya, dunia kuya, wewe hautaiacha. Watu wanaishi, unakutana baba mwenyewe akifika mkitanda simu, mke simu, mpaka watoto wanaanza wakia wanashangaa. Sasa msimu tunaona nini? Ha? Wallahi raha ni mawaidha. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia ah, hii telefoni ishakakuwa droge. Sasa wewe nikupe mtihani. Kwa mtu mwenye anaweza anza simu kuanzia 23h mpaka alfajiri, iko macho. Iko hivi tu. Lakini huyu mwambie asamuke na usiku asali tu, afanye istighfar, hataweza. Kwa mtu mkaambia par jour fanya tu astaghfirullah 100. Mtume alifanya 70 katika hadisi, 100 katika hadisi nyingine, hana dhambi. We na mie kukritikia ni wa kwanza, kusengenya tuko wa kwanza, kuhusda tuko wa kwanza, kukula haramu tuko wa kwanza. Hata istighfar hufanyi tu, astaghfirullah haufanyi, hauna wakati. Lakini telefoni ikianza hapa, mimi na wewe tukianza, tunaona kisi tushaipenda dunia inaanza. Kuna mwingine mpaka wanatoka na azana iko tu anafuata anafuata anafuata, kisha anakuambia ah, wewe ni sali kwa sisi tutakwenda. Wewe angalia tu dunia hapa, uko mtu mwenye Ijumaa, si ni siku ya ibada, si ni siku ya kuitika wito kwa wakati. Anaweza kuwa hana kazi, hana kile anafanya, lakini anachelewaka kila siku Ijumaa. Ijumaa yenyewe wakati yake inaanza sete, ndio Ijumaa inaingia, sio 12h20. Hiyo ndio tunaongea hapa ni kukuya kusikia mawaidha, ndio wakati ya mawaidha. Lakini Ijumaa inaanza sete, saatul ula, ngamia unaipata, ukakosa unapata mbuzi kuingia dize, ukakosa mbuzi unapata kuku kuingia 11, ukakosa ile 12 juste unapata liai. Na ikifika 12 hatibu akishapanda wanafunga kitabu. Lakini kuko mwenye hawezi acha, yeye peke yuko na butiki yake, habamfunge habamfe kitu. Ni difficile. Lakini nikafunga hapa ngoja nichunge, kuna kusema mimi tena dunia tu. Nini ninakubana? Si ni dunia. Akikwambia Mtume, Ijumaa ni siku yako, unaweza kutana na Mola wako. Pendeza, vaa mavazi mazuri, nukia vizuri, msalie Mtume kwa wingi, utapata dunia na akhera. Balil insanu ala nafsihi. Wewe na mie kuvaa mavazi mazuri mpaka tu alikuita kumariashi, sura ya Mtume hauko. Wewe na mie kuvaa kanzu tu na kofia, hata uoneshe huko Muislamu shida, sababu dunia tu. Unajua kuna mainchi zenye ukavaa mavazi zinasaidia kuonesha dalili ya dini ya watu. Kama Kongo ni fasi yenye watu hawazoee, wanajua kama mtama, kofia, nini ni siku ya kutoa sadaka, Lakini sababu ya dunia tu hatutatoa. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kila siku kilala unalamuka kwa najua nafanyaga nini ndani ya dunia yenye itaniacha Mola wangu anipokee kwa huruma.
Sisi tunapata tu imani sasa, wanakuambia fulani ashakufa. Inna lillahi. Dunia bwana. Unaona mtu saa kilio tu, anaona kilio na kwa imani. Sheikh kisha toka pale. Tangu swala yeye, mlevi yeye. Dunia tu. Dunia. Kabla yako ilikuwa. Na ndio Mungu amejisifia akasema hakuna kitu kinamsaidia yeye Mwenyezi Mungu kama vyote vya dunia alitupatia sababu tutafute akhera. Hakuna. Alwakatu kasaifu, wakati unakuja kama vile upanga, fa ina qata'tahu yaqta'uka, kama huheshimu na kwenda kuvunja. Amri ikianzia kwa Mola wetu akisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Fayaqulu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda an sahaba minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ud'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana na'udhu bika an nushrika bika wa la na'lamu wa la na'lamu ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya man la yahtaju ila bayan wa tafsir, hajatuna kathir wa anta alim ya khabir, iqdi hajatuna fi hadha yawm ya rabbal alamin. Allahumma ya hafiz ya hafiz ya hafiz ihfazna min kulli sharri udwana anta ta'lam min al-jinni wal insi ajma'in. Hasbi rabbu min al-marhubin, hasbi al-khaliq min al-makhluqin, hasbi as-satir min al-masturin, hasbi an-nasir min al-mansurin, hasbi ar-raziq min al-marzuqin, hasbi al-qahir min al-qahhirin, hasbi Allah wa hasbi, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira ya rabbal alamin. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat, waghfir آباءنا وأمهاتنا في قبورهم يا رب العالمين، واغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين، واعفي واعف عنهم واكرم نزلهم يا رب العالمين، ووسع مدخلهم يا رب العالمين. اللهم إن كان مصيبة بلسانهم وإن كان مصيبة تجاوز يا رب العالمين. اللهم يا من لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عليم يا خبير، اقضي حاجاتنا بحرمتك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. عباد الله، على رسول الله صلى الله عليه وسلم كان العهد الذي بيننا بينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. إن الصلاة كانت المؤمنين كتابا موقوتا. أقيموا الصلاة.